Kibacha. Kibacha.
Ah, Zale vipi?
Mtihani mwanangu.
Kwa nini? Vipi?
Mwanangu nimechanganyikiwa kabisa.
Na nini?
Mwanangu yule dongo wangu yule ninaishi naye nyumbani katoroka na wasiwasi sasa hivi sijui kama hatukimbilia kwenye pori, na akaenda kule porini atadhuru kila kitu.
Eh.
Na chakula chake yeye yule, damu za watu ni mifugo ya watu ndio chakula chake, na wasiwasi sana kitu hicho.
Liache lipotelee porini huko.
Usiseme hivyo, ukisema hivyo utakuwa unakosea, sababu mimi hapa kitu kinaniuma. Hebu naomba unisaidie tuende shirika, tuende japo tukaliwe ile dudu bwana.
Eh. Wewe Zale tukalichukue.
Ndio.
Wewe una akili lakini. Eh? Potelea mbali, ache lishanda, liache lende huko. Mimi nachoweza kukwambia kwamba mimi nikukusaidia naweza ndo kukusaidia. Lakini tunakupatia hapo, unajua msitu mkubwa, unajua alipokimbilia. Eh?
Mi uhakika lile dubwana liko mwituni na dawa nilipewa na mganga, kuna sehemu ambayo naenda kuizika.
Eh. Eh.
Kwa hiyo nataka niende na wewe ili unisindikize, kama sehemu tukifika tu tukizika tu pale lile dubwana litakufa au litakuja sehemu ile ile litakwisha kabisa.
Eh.
Itu.
Tunakwenda kwa masilaba gani? Manake mimi vitu kama hivyo naviogopa katika maisha yangu. Na nakumbuka kwamba mimi mwenyewe alishaye kunitoa mkuku akataka kunivunja miguu. Sawa? Kwa hiyo sawa, naenda kusaidia. Mimi unanisaidiaje? Sio nikusaidia mimi unanisaidia.
Wewe unataka vipi? Tukusaidie vipi?
Saidiana. Ah, uniwezeshe. Mimi unajua naacha na nini kuenda kucheza na hatari alafu rahisi rahisi tu.
Chochote utakachotaka wewe mimi nitakupa.
Eh.
Wewe usijakaa pesa shilingi yote unataka wewe, pesa yote unataka mimi nitakupa, lakini nataka tuende tukanusuru maisha ya watu.
Eh.
Kwa sababu maisha ya watu lile bodo bwana mimi nishachanganyikiwa.
Ah, sawa, sawa, hamna tatizo, hamna tatizo. Unajua kuenda kufa kupona, msitu wa hatari ule, msitu wa hatari unachana.
Si hatari, si hatari, tuweze tukibaya. Hebu tafadhali nakuomba.
Sio tukurupushe kwa hivyo, tupange lini wewe, unipumzishe hivyo.
Mimi hata kama leo ukisema kama uko tayari, tuzetu.
Mimi nimeenda matuta ya watu, nimekuja kupumzika, tuna matuta ya watu 6 hapo, nishapiga 4, bado mawili, subiri nikamalizie kama unaweza. Tutapumza, subiri mwenye duka afungue nipate angalau juisi hapa nipoze roho, niendelee na matuta ya watu. Tupange kesho tukijaliwa asubuhi uje twende zetu.
Basi fanya hivyo. Kama kesho tuko na uhakika, kesho asubuhi basi tuamke tuanze tukule.
Ehe, na hiyo kesho yenyewe mjomba unakuja na changu, naacha nyumbani ndio nenda kwenye masuala yako ya kujitoa mwanga, maana masuala ya kujitoa mhanga. Asubuhi tukijaliwa unanijia na chochote cha kuacha nyumbani.
Hamna tatizo.
Sawa?
Okay.
Una moyo? Bwana, msingi. Wewe kama ndo unataka kukupa maelekezo mazuri mganga cha msingi. Na bwana mkubwa tukimpata, tukimtia tu mikononi unanipa changu.
Mimi hakuna wasiwasi. Mimi wasiwasi wangu sasa hivi ile kwamba haonekani.
Ehe. Eh. Ah, kuonekana kutokuonekana huko nini, lakini ukimtia tu mikononi unanimalizia changu. Hii shughuli nzito. Sawa? Haya. Ehe. Unafika mahali
Sasa bwana Kibacha, ule msitu alioniambia mganga ndio huu hapa. Na kila kitu unachokijua wewe humu tukifanikisha, basi mambo mengi yatakuwa shida sawa.
Hey, na maana ule dongo ulimtoa humu.
Humu ndo nilipomtoa mimi. Ndio. Huyo ni mdogo. Huyo ni mdogo, si yule.
Si yule.
Si yule.
Ah, mimi narudi.
No, sikiliza. Kumbe inaonekana kuna wingi humu.
Si wewe si umemchukua humu? Kwa hiyo inawezekana ukashakaa kashazaa au inawezekana kaumu ndo mwao na nini, mimi narudi.
Nimemchukua humu.
Humu mimi siwezi kwenda za nisikize nini?
No, sikiliza, hebu sikiliza. Kwa sababu humu wapo wengi wanaoingia humu.
Nisikize. Ndio.
Atawadhuru. Huoni kama atakuwa makuja maafa hapo?
Sasa sikiliza, na azuru kijiji kizima.
No, hebu tuanze, no, tuanze.
Nimezuru azuru watu wote, azuru kijiji kizima.
No, tuanze.
Sikiliza wewe usisikilize wewe kuni alipo visenti vyako vile vitatu sasa unapoteza uhai. Mimi sendi huu msitu rafiki yangu unatisha kiasi.
Sina maana hiyo.
Kule tumekutana chatu si dogo, bado unaniambia nisonge mbele.
Uhakika kwamba hebu twende.
Ah, bwana angalia laki zetu na tukapeleka.
No, twende, hebu twende.
Leo unafikiri tutapita wapi? Ah, huyu bwana wewe, bwana nani kama Sikiza Zaleji, mimi naona bwana hii hali imeshachoka nayo. Isitoshe mimi natembea na mkoba, sijui hata maana ya mkoba ni nini. Tayari kama ni dawa, kama ni nini, bora tufanye maarifa yako, tupeane hizi dawa, kila mtu anataka kuliko ni kubeba mizigo ya dawa. Kwenda na huku na kwanza shachoka. Shachoka.
Na maisha yangu yapo hatarini kabisa. Na sijui najuta mimi kuja katika masuala haya. Kwa tuko porini nafikiri.
Sikiliza. Ukisema kwamba tuitupe hii dawa, hii ndo kila kitu. Na ukisema kwamba tuiache hapa, tutakuwa tushaharibu mambo yote. Kwa hiyo haina faida kutoka huko tukaja huko. Hii ndo itakayosaidia sisi pamoja na wanakijiji wetu. Lakini tukiacha hivi, yule dongo bwana ni hatari.
Na wewe ilikuwaje ukaanza masuala ya kufuga dongwa? Ilikuwaje? Si ndio uchawi wenyewe huo? Hebu angalia. Leo na mimi naona manyakanyaka tu, sifahamu chochote kinachoendelea katika mkoba. Eti.
We tatizo unakuwa unadharau baadhi ya vitu.
Nadharau kitu gani? Hili ndio nini?
Hii ndo hii bwana, tukifukia tu hii. Uhakika.
Kwa hiyo sasa mimi naona vipi? Mimi niache hapa. Wewe nenda nayo hii dawa. Wewe nenda kafikie, mimi nakusubiria hapa. Shachoka, wewe nenda.
Sasa nitaenda vipi peke yangu? Tuanze tu, hebu acha kuchoka. Maza tushaanza safari, tuimalizie kibacha usika.
Nenda kufikia wapi?
Pale nilipomchukua dongo.
Mimi napajua.
Ndio ndakupeleka mimi.
Ni mbali kutoka hapa.
Si mbali, si mbali. Hebu zuia mkono.
Naona hii
Zuia mkono, wewe zuia tu. Una wasiwasi wa nini? Twenzetu. Wewe tatizo unakuwa unakata tamaa mapema.
kata tamaa, mimi natafuta kitu ambacho sina faida nacho bwana. Natafuta kitu ambacho hata sina faida nacho. Soze kama ndivyo vipesa visenti vyako ambavyo wewe umeniambia utanipa, mimi naona vitanitumbukia nyuma.
Sasa ile eneo ndio ile hapo. Kwa tuizike hii hapo. Ndio ile pale. Dawa ndio tuifikie hapo. Twende. Turudi nyumbani bado ndo yale yale.
Bwana tamaa bwana. Mimi najuta utafugaje viumbe vya ajabu kwa huwezi kuvimudu bwana. Wewe angalia sasa tushatafuta mimi balaa. Ya dawa umeacha dawa, unafikiri zitaishi vipi?
Sikiliza hebu.
Na wewe dawa ndo unasema umeenda kuitupa.
Unajua na ile dawa tukisema tukiiacha, kama nilivyokuambia mwanzo, tukiiacha itadhuru watu wengi unajua. Mimi nanuma kweli kuona kwamba ile dawa tumeiacha na ile dubwana bado liko hai sasa hivi. Tukipata ile basi tungeweza tukiifukia tu pale, basi moja kwa moja lile lingekufa.
Wewe mazo finyu, wewe una mazo finyu. Turudi basi tukaichukue.
Twende kwa sababu inabidi tukaichukue.
Mimi najuta.